Wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu ambaye kwa neema yake ametulinda, ametutunza na leo ametuleta tena nyumbani mwake tuanze siku na yeye. Wapendwa katika Bwana, tunaendelea na kichwa chetu kinachosema jifunza kusubiri ahadi ya Mungu. Jifunza kusubiri ahadi ya Mungu. Talisoma neno la Mungu kutoka kitabu kile cha Wakorinto wa pili, ule mlango wa kwanza, ule mstari wa 20. Wakorinto wa pili mlango wa kwanza mstari ule wa 20, neno la Mungu linasema, maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndiyo, tena kwa hiyo katika yeye ni amini, Mungu apate kutukuzwa kwa sisi. Tulisoma, lakini pia nimesoma tena ili kuanzia hapo, kwa sababu tukijua kabisa ahadi zote ambazo zinaletwa zinaahidiwa kwetu na Mungu ni amini, ni kweli, zitatendeka. Tutajiunganisha na Mungu ili Mungu aweze kutenda makusudi yake. Mungu akikuahidi si kwa ajili yako tu, ni kwa ajili yako na uzao wako na wengine wote atakaopita mikononi mwako. Bwana Yesu asifiwe. Alipomwahidi Ibrahimu kwamba atambariki, alibariki uzao wake, alibariki hata sisi ambao tunatokana na uzao wa Ibrahimu. Haleluya. Kwa hiyo ukifanikiwa kupata ahadi ya Mungu, Mungu akupe ahadi ya kukubariki kwa ajili yako peke yako, bali ni kwa ajili yako, watoto wako na wengine kwa pamoja. Kitabu cha Matendo ya Mitume, kitabu kile cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume, ule mlango wa pili mstari wa 39. Matendo ya Mitume 2:39. Neno la Mungu linasema hivi. Matendo ya Mitume mlango wa pili mstari wa 39, neno la Mungu linasema hivi: kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walioitwa walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wenu wamjie. Mungu anatafuta wale ambao anawaita wamjie, yaani waje karibu na yeye, wamsogelee, wasogelee uso wake, wamtafute uso. Wanapomsogelea, wanapomjia, wanapomtafuta, anasema hizi ahadi si za kwako tu, ni kwa ajili ya wale wengine ambao pia wako mbali, kwa ajili ya watoto wako na kwa ajili ya wote ambao watanijia mimi Bwana Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ahadi ya kupokea baraka ya Mungu, ahadi ya kupokea ulinzi wa Mungu, ahadi ya kupokea miaka mingi ya kuishi, ahadi ya kupokea baraka ambazo zinatokana na uzao wako haziahidiwi kwa ajili ya mtu mmoja, bali ni kwa ajili ya wote watakaomsogelea Bwana. Haleluya. Wale ambao wewe watapita kwako pia ukazaa matunda kwa ajili ya Mungu watapokea pia hizo baraka. Kwa ukifanikiwa kujiunganisha na Mungu na kuweza kusubiri ahadi yake, ahadi yake itakuja na si kwako tu, ni kwa ajili yako na uzao wako. Bwana Yesu asifiwe. Warumi 4:13 hadi 14. Kitabu cha Warumi ule mlango wa 4 mstari ule wa 13 hadi ule mstari wa 14. Neno la Mungu linasema hivi. Warumi mlango ni ule wa 4 mstari wa 13 hadi ule mstari wa 14. Neno la Mungu linasema, kwa maana ahadi ile ya kwamba atakuwa mrithi wa ulimwengu alipewa Ibrahimu na uzao wake, si kwa sheria, bali kwa haki aliyohesabiwa kwa imani. Maana ikiwa wale wa sheria ndio warithi, imani imekuwa bure na ahadi imebatilika. Haleluya. Hatuhesabiwi haki kwa sheria, hatupewi neema na baraka ya Mungu kwa sheria, kwa sababu ya matendo yetu mazuri, no. Kwa sababu tumefanya jambo fulani kwa Mungu, hapana. Ila Mungu anatuhesabia haki kwa imani, kwa neema tu. Na yale yote ambayo analeta kwetu aliyotuahidia ni kwa imani na ni kwa neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo si kwamba wale ambao Mungu anatimiza ahadi kwao Ambao wamehesabiwa haki kwa sheria, wale ambao wamefanya mambo mazuri sana. Hapana, Mungu hakuja kwa ajili ya wale wema, alikuja kwa ajili ya wale wanahitaji tabibu. Anachotaka ni kujua kwamba Mungu alikuja kwa ajili yako, Mungu alikufia ili wewe upone. Basi unatakiwa uishi maisha ya kunyenyekea, kushuka na kutubu. Haleluya! Na utakapofanikiwa hapo, unakutana na zile ahadi za Mungu ambazo ametuahidia. Wagalatia mlango wa 3 mstari wa 22. Wagalatia mlango wa 3 ule mstari wa 22. Kitabu cha Wagalatia ule mlango wa 3 mstari ule wa 22. Neno la Mungu linasema hivi: lakini andiko limeyafunga yote chini ya nguvu ya dhambi, makusudi hao waaminio wapate ile ahadi kwa imani ya Yesu Kristo. Wale waaminio wapate ile ahadi, wapate ile ahadi kwa imani ya Yesu Kristo. Kwa hiyo tunapokea ahadi ambazo Mungu ametuahidia kwa imani. Na ndio maana nikakwambia, hata kama kuna mahali ulipita ukamwomba Mungu hujaona njia, usisumbuke, usikate tamaa. Bado endelea kusimama kumwamini Yesu Kristo. Amini kwamba Mungu anaweza. Amini kwamba Mungu anatenda hata kama hajatenda. Ipo siku Mungu atatimiza ahadi yake kwako. Haleluya. Utapokea ahadi ile Mungu aliyokuahidia, kwa sababu tunapokea kwa imani. Galatia 3:29. Galatia mlango ule wa 3 mstari wa 29 anasema, na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa warithi wa Ibrahim, uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Kwa hiyo kama sisi tunamwamini Kristo, kama sisi tumebatizwa tukawekewa ishara ya msalaba, tukaamini Kristo alizaliwa, akateseka, akatufia, akafufuka, lengo ni kutuokoa, tukatembea na imani hiyo na tukaishi maisha ya kumpendeza, basi sisi ni uzao wa Ibrahimu. Biblia inasema ni uzao wa Ibrahimu, na uzao wa Ibrahimu ulitamkiwa baraka. Haleluya! Kama sisi ni uzao wa Ibrahimu, zile baraka amesema ni sawasawa na ahadi, nyinyi ni warithi sawasawa na ahadi alizoahidiwa Ibrahimu. Kwa ahadi zote ambazo aliahidiwa Ibrahimu ya kwamba Mungu atambariki, mataifa yote yatakuwa baraka kwake, na pia uzao wake utabarikiwa. Kila alichomwahidi Ibrahimu kiko kwetu pia, maana sisi ni uzao wa Ibrahimu. Haleluya. Kwa kama sisi ni uzao wa Ibrahimu na tunasubiri baraka ya Mungu, basi tujifunze kusubiri ahadi ya Mungu. Mungu atatupa ahadi sawa sawa na ahadi yake. Atatupa baraka sawa sawa na ahadi yake. Atatupa ulinzi sawa sawa na ahadi yake. Atabadilisha watoto wetu, watarithi ahadi ambazo ameahidi ya kwamba kwa watoto wako nitawabariki, nitawapa uzao, nitawalinda, nitawatunza, watakuwa wakuu wa mataifa. Kwa nini? Kwa sababu aliahidi na anatimiza. Haleluya. Kwa ukifanyika kuwa mtoto wa Yesu, yani mtoto wa Mungu, kwa kubadilishwa kwa imani, kuingizwa kuwa mtoto wa Mungu. Maana kuna watu wa Mungu na watoto wa Mungu. Watu wa Mungu ni wote, maana wote tumeumbwa na Mungu. Haleluya. Lakini mwana wa Mungu ni yule aliyekubali kuzaliwa mara ya pili, kuacha dhambi. Huyo ndio ambaye anaitwa mtoto wa Mungu. Kwa ukikubali kuacha dhambi, kukubali kuzaliwa mara ya pili, ukakubali kuitwa mtoto wa Mungu, ukakaa kwa imani, unaingia kwenye uzao wa Ibrahimu. Lakini pia utapokea ahadi zile ambazo Mungu ametuahidia kupitia uzao wa Ibrahimu. Kwa hiyo wewe ni mbarikiwa pamoja na uzao wa Ibrahimu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame wapendwa, tukaombe. Muda wetu unakimbia sana. Nina haja nawe kila saa, haweze mwingine Tena kwa muda huu uliotupa Bwana, tunakuja mbele zako tukikushukuru Bwana, tunalimidi jina lako na kulitukuza jina lako. Tunasema asante kwa asubuhi njema ya baraka, asante kwa ulinzi wako Bwana, asante kwa kutupenda, asante kwa kutuleta kwako, asante kwa kuwa Mungu uko mahali hapa pamoja nasi. Baba, tunajiachilia mikononi mwako, tunajiunganisha nawe Bwana, tunaomba huruma zako na rehema zako pale ambapo tumeenenda sawasawa na mapenzi yako Mungu, utusaidie tubaki hapo. Pale ambapo tumeenenda kinyume na mapenzi yako, utusaidie tutoke hapo, tuweze kufuata yaliyo ya kwako Bwana, tuweze kuishi sawasawa na ahadi yako, tuweze kuishi sawasawa na mapenzi yako, tuweze kuishi sawasawa na makusudi yako. Sisi ni wanadamu tu, na bila wewe hatuwezi kitu, bila wewe hatuwezi chochote, bila wewe Bwana ni bure maisha yetu, lakini wewe unaweza kutuongoza, wewe unaweza kutosheka, wewe unaweza Bwana. Tusamehe Yesu pale ambapo tumekukosea kwa mawazo yetu, maneno yetu, matendo yetu, hisia zetu. Rehema na msamaha juu yako. Takasa kila mmoja wetu Bwana, tuachilie Bwana uponyaji wa nafsi, uponyaji wa mwili, uponyaji wa roho, kwa jina lako takatifu lenye nguvu, lenye uweza, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako Bwana. Umesema tukiamini, oh, tunakuwa uzao wa Ibrahimu na warithi pamoja na ahadi.